Alaikum. Si mwingine ni mimi Mr. Chilembwe nikiwa maeneo ya Komoro. Swali langu ni hili: hivi wanandoa wawili wa Kristo wa Kisilimu, je, watatakiwa kufunga ndoa ya Kiislamu au ndoa yao ya mwanzo itaswihi? Na swali langu la pili ni kwa nini Waahmadia hawaruhusiwi kuoa au kuolewa nje ya Ahmadia? Nawatakia kazi njema.
Ama kuhusu wanandoa wawili, sio tu Wakristo, hata wakiwa wapagani, wakiwa dini yoyote ile, wakijiunga wakiwa wameoana huko, ndoa haifungwi tena, kwa sababu tumeona akina Hadhrat Umar, akina Abu Bakari, akina maswahaba mbalimbali, akina Abu Sufiani walijiunga wakitoka katika upagani wakaingia kwenye Uislamu na hawakufungisha tena ndoa. Kwa hiyo ndoa ile inakubalika. Ama kuhusiana na Waahmadia kutooana na watu wengine, sio jambo la Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an tukufu, wa min ayatihi anna khalaqa lakum min anfusikum azwajan, miongoni mwa ishara za Allah amewaumbieni wake kutoka katika jinsi yenu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia fankihu ma twaba lakum minan nisai, waoweni wale wanaokufaeni katika wanawake. Sasa mimi Ahmadia siendi kwenye ngoma, siendi kwenye karamu, sio hitima, siendi kwenye 40.
Hitima.
Sasa nitakapooa mke ambaye atakuwa ananiomba ruhusa ya kwenda kwenye 40, tutasumbuana, hatopata hiyo ruhusa, na itakuwa hii ndoa haina wema, haina mapenzi mema.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kuepukana na mambo hayo, tunaoa Waahmadia wenzetu. Na pia mwanamke wa Kiahmadia akiolewa huko atalazimishwa aende akachague mchele kwenye hitima, aende akachague mchele kwenye ngoma na vitu vingine, vitu ambavyo havikubaliki. Kutakuwa na mvutano kwenye ndoa. Kuondoa mvutano huo, basi hiyo ndio kazi ilivyokuwa, kwamba lazima tuoane wenyewe kwa wenyewe, na hii ni utaratibu tuliourithi kutoka kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alisisitiza sana watu kuoa watu wanaofanana nao kiimani.
Sawa sawa.